Roho za watu waliokufa, nafsi zitendazo kazi kama roho. Mzimu ni nafsi itendayo kazi kama roho, na hizi zinatesa watu wengi kwa sababu mtu aliyekufa alikufa katika uovu. Mtu aliyelala katika uovu akafa katika uovu, huwa hataki watu wafanikiwe katika nuru. Kama babu, kama bibi, kama baba, kama mama alikufa katika uganga, katika ushirikina, lazima nafsi itafute mtu wa kurithi kazi aliyofanya. Kama alikufa bila kuolewa na akafa katika dhambi, hapana mkataba utakaosimama wa ndoa mahali pale. Maana ukitaka kuingia ule mzimu unasema hapana ndoa kwenu, hapana ndoa, utashikilia. Kwa sababu gani? Iko madhabahu tuliitazama kwa namna ya kuziunganisha nafsi na nafsi katika sadaka ya Adamu. Mabaya yanatupata ni pale waliotutangulia walizimimina sadaka za damu au sadaka za fedha juu ya madhabahu ya miungu ambayo ni mizimu, wakatutamka na majina na vizazi vijavyo. Kwa sababu ukiwekwa juma kwenye mkataba wa mizimu, maana yake na kizazi chako kiko kwenye mkataba wa kuzimu. Nami nitakipatiliza kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Maana yake kama jina lako liliwekwa kwenye mikataba ya kuzimu, kuna mama yako, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa mama, mzaliwa wa pili ni mtoto wako, mzaliwa wa tatu ni mtoto wa mtoto wako, mzaliwa wa nne ni mjukuu wa mtoto wako. Ule mkataba ndio unaisha pale. Kwa namna hii naulizaga, yako mangapi kama sio neema? Maana nikijitazama Joram, mkataba wa babu bado haujaisha kwangu, alafu unakuja mzigo wa baba haujaisha. Nikija na ya kwangu, mtoto wangu ana mangapi? Walawi 17 mstari wa 11. Mahali hapa
Biblia inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
Kwa kuwa uhai wa huu mwili uko ndani ya damu. Sawa?
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu
Alafu yeye ametupa damu ya Yesu juu ya madhabahu
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
ili kufanya upatanisho juu ya nafsi. Hii ni sadaka aliyoweka. Kama si sadaka ya damu ya Yesu, fedha yako si bure. Kama hatutajua kuimimina sadaka ya damu ya Yesu, kuishika hii madhabahu, unapotoa fedha yako kama sadaka huwa iko tasi na damu ya Yesu, kwa sababu tunapotaja jina la Yesu Kristo tumetaja uhai wake na damu yake iliyomwagika ndiyo nguvu, ndiyo sadaka ya ukombozi kwetu, ndiyo ushindi kwetu. Watu wa giza wanapindua, wanasema hivi, wapo watu wasiojua nguvu ya damu ya Yesu, ila sisi tunajua nguvu ya damu hata za wanyama, maana